Benki ya DCB Commercial imesema hatua ya serikali ya kuhamisha fedha za taasisi na idara zake katika benki za biashara na kuzipeleka Benki Kuu kumeifanya benki hiyo kujiendesha kwa shida mwaka huu. Akizungumza wakati akitambulisha tuzo ya utunzaji bora wa mahesabu waliopewa na NBAA, mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Edmund Mkwawa amesema hatua hiyo imesababisha faida ya benki hiyo katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka huu kupungua hadi kufikia shilingi bilioni 2. Mkwawa ameongeza kuwa wamejipanga kufungua tawi moja Dodoma na kuongeza idadi ya mawakala badala ya matawi kwa mwaka ujao wa fedha 2017 ili kupunguza gharama za uendeshaji.
Benki yetu bado inapata faida na hakika itapata faida mwezi Disemba, lakini haitakuwa ile ile tuliyokuwa tunaipata huko nyuma. Na nadhani mmeona kwenye mahesabu kwamba kwa kota ya tatu karibu mabenki 15 yalipata hasara. Benki yetu haimo katika orodha ya benki 15 zilizopata hasara. Kwa hiyo nitoe imani kwa wateja wetu kwamba pamoja na kwamba tumekuwa na mwaka mgumu, lakini hali ya mpaka sasa hivi ninavyoongea bado tuna faida.
Baadhi ya